Dominika ya 14 tunasherehekea sikukuu ya mtakatifu, sikukuu ya mwaka mmoja toka tutangazwe kuwa parokia na Baba Askofu Ruwaichi mwaka jana 2023 tarehe 7 Julai. Basi naomba nipite tuongee na watu wachache ili kusikia hamu yao na furaha yao kutimiza mwaka mmoja tangu iwe parokia. Tunaanza na mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, tusikie naye anasemaje kuhusiana na hilo parokia yako, lakini vile vile kuhusiana na imani kwa ujumla katika jimbo letu la Dar es Salaam. Karibu.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa mema yote anayotujalia leo tunapotimiza mwaka mmoja wa kuwa parokia. Ametujalia mengi mpaka hapa tulipo. Na sisi tunaendelea kutumia kwa kila karama anazotujalia kuitegemeza parokia hii. Mambo yaliyoko makubwa mbele yetu ni kumalizia ujenzi wa hekalu la Mungu, kanisa la Mtakatifu Agustino wa Hippo Ponde. Kwa hiyo mengi tumekamilisha, tunamshukuru Mungu ametufanikisha. Nyumba ya mapadri imekamilika, tumekamilisha ofisi na vifaa vya ibada kama parokia mpya, unajua tumekamilisha tukiwa chini ya uongozi wa baba paroko wetu Father Julius Mgizo OFM. Tunaendelea kuimarika, uamsho wa imani katika parokia umeongezeka. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema asante Mungu, na tunaendelea kutumainia neema na baraka zake katika yale yaliyoko mbele yetu.
Asante sana, tunashukuru. Hem, jitambulishe, jina lako ni nani? Kwa sababu hujalisikia jina lako.
Mimi naitwa Abraham Biamungu, ni mwenyekiti halmashauri wa lei ya parokia Mtakatifu Agustino wa Hippo Mkokozi.
Asante sana ndugu mwenyekiti, Mungu akubariki katika utendaji wako zaidi.
Asante sana.
Asante pia. Nasi basi tunaye hapa katibu wa wanaume wa baba wa parokia ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, naye tumsikie kwa kidogo ambacho naye amekipata katika kipindi chote, anatuambiaje kutokea hapa. Karibu baba.
Asante. Kwa majina naitwa Anthony Mzuka, ni katibu wa UWAKA parokia Mtakatifu Agustino wa Hippo Mkokozi. Katika siku ya leo ambao tumeweza kutimiza mwaka mmoja kama parokia, tunamshukuru Mungu, neema ya Mungu imekuwa iko pamoja nasi, kazi ya Mungu inaendelea. Kwangu mimi siku ya leo najifunza kwamba kanisa linakuwa sasa kama tulivyopata ubatizo wa watoto 22 na kuongezeka kwa waumini wengi sana katika parokia hii. Basi mimi kwa kifupi tu nasema hii ni upendo wa Mungu ambao anazidi kutuwezesha sisi wana Mkokozi katika utume wetu wa kumtumikia Mungu kila wakati. Asante.
Amina, asante sana Baba Mzuka, tunashukuru. Hongera pia kwa kazi nzito na kazi nzuri katika parokia hii. Mungu azidi kuwabariki, muendelee kuisimamisha parokia, lakini zaidi sana imani Katoliki. Asante sana. Lakini tunaye hapa kwanza katibu wetu wa parokia, naye kama mtu au mtendaji mkuu kabisa katika parokia, tumsikie anasemaje kuhusiana na parokia, maendeleo ya parokia, idadi ya waumini kutokea wakati wanaanza mpaka leo, anaionaje ukuaji wa imani katika parokia yetu ukoje? Unaenda juu au unashuka chini? Karibu kaka katibu.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumetimiza mwaka mmoja toka parokia yetu ilipozinduliwa rasmi. Kwamba wakati tunaanza tulikuwa na waamini karibu 1200, lakini leo tunao idadi ya waumini 1817. Idadi ya waumini inaongezeka na huduma mbalimbali katika parokia nazo pia zinazidi kuimarika. Utoaji wa masakramenti, mafundisho mbalimbali kwa kweli katika parokia yetu yanatolewa kwa kiwango ambacho ni cha kuridhisha sana. Ni mwaka mmoja ambao kwetu sisi tunaona kwamba una mafanikio makubwa sana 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 sana. Sasa hivi tunayo tayari nyumba ya mapadri, tunaendelea na ujenzi wa kanisa letu, ni pia tunaendelea na ujenzi wa maliwato kwa ajili ya waumini wetu. Kwa ujumla tunapoelekea ni kuzuri zaidi na tunaendelea vizuri sana.
Basi nikuache, lakini zaidi sana nikupe hongera na pongezi nyingi kwa utendaji mkuu katika parokia yako hii. Hongera sana kaka.
Asante.
Jina lako?
Majina naitwa Deogratias Kosei.
Karibu sana kaka Kosei. Basi wapo wengine, na tunasema nyumba bila ya mama inawezekana ikakosa kila kitu. Nasi tunaye basi hapa mama yetu mmoja, mama wa WAWATA katika parokia yetu ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, aseme kidogo kuhusiana na malezi katika parokia. Je, anaonaje ukuaji wa watoto katika parokia, ukuaji wa vijana katika parokia, wa mama wao wenyewe, lakini zaidi sana hata wa baba, ushiriki wao katika misa na majumuiya. Anasemaje? Yeye kama mama anawaambia nini wa baba, na yeye kama mama anaweza akawaambia nini wa mama na watoto wake? Karibu.
Siku zote wamama ni walezi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kama parokia kwa mwaka mmoja. Umeona tuna watoto wengi na tumepata pia misa ya watoto, watoto wanajitosheleza, tuna kwaya ya watoto, lakini tuna watumishi wa altare wengi, na mimi ni mlezi wa watumishi wa altare. Kwa hiyo tuna watumishi wa altare karibu 41. Kwa kweli ni jambo la kujivunia na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana mama, jina lako?
Naitwa Bibiana Benedict, mlezi wa watumishi wa altare parokia Mtakatifu Agustino wa Hippo.
Karibu sana, tunashukuru. Basi kwa upekee sana tunao wengi ambao wamekuwa wakihudumu katika parokia yetu. Tunaye padri mmoja ambaye katika historia ya parokia yetu basi amehudumu zaidi ya mapadri wote. Baba, karibu. Acha nimsikie hata kidogo, hata neno la asante, hata kidogo tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi ni Padre Justin Ramde. Ninapenda tu kuwapongeza wana parokia ya parokia hii ya Mtakatifu Augustino wa Hippo Mkokozi. Tayari mwaka mmoja na tumeshuhudia mmefanya makubwa. Nawatakia kila la heri. Nimefurahi kuwa sehemu ya tukio hilo na pia kupata nafasi au fursa ya kushiriki nanyi katika baadhi ya Dominika katika adhimisho la misa takatifu. Mungu azidi kuwabariki ili sisi sote tuweze kufika mbinguni kama kauli mbiu yenu ya kiparokia inavyosema. Asanteni, amani na salama.
Amani na salama. Asante sana Baba Justin, tunakushukuru kwa utume wako kipindi chote. Umekuwa paroko wetu msaidizi wa kivuli. Anaweza akasema lolote nasi tukamsikia, anatupongeza, anatupa moyo wapi tulipotoka, anajua, lakini wapi tunakoenda pia anaweza akatushauri. Karibu baba, jina lako?
Kwa majina naitwa Richard Mloka, nimehamia Mkokozi mwezi wa 3. Kwa hiyo bado ni mgeni katika parokia, lakini nimefurahi walau nimeshuhudia mwaka mmoja. Mimi ni mtume wa uimbaji, kwa hiyo nilikuja Ijumaa kwa mazoezi ya kwaya. Leo nimekaa pembeni, lakini nimeona tuna safari ndefu, ila tusikate tamaa, tunakwenda. Kama mgeni, namna nilivyopokelewa na jinsi tunavyokwenda, napata moyo, yani napata sababu za kuzidi kukaa hapa. Natakia wote mafanikio mema na Mungu awabariki katika mipango inayoendelea. Asante.
Asante sana baba, karibu sana Mkokozi wa WATA wa mama. Mama, tupe kidogo dodoso lolote kuhusiana na parokia yako. Mama, karibu. Jina lako?
Kwa majina naitwa Adventina John. Niko hapa parokia ya Mkokozi. Leo tunasherehekea ni anniversary ya mwaka mmoja tangia tutangazwe kuwa parokia. Tunamshukuru Mungu kwa tukio la leo, kwa sababu bila yeye kutuongoza na pamoja na ushirikiano wa waamini wote ambao wanaifanya parokia yetu inazidi kukua kila kukicha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote.
Hongera sana dada. Na wewe una miaka mingapi hapa parokiani? Sasa sisi tunatimiza mwaka mmoja. Wewe una muda gani toka umeanza kuishi hapa parokiani?
Mimi nina miaka miwili.
Hongera.
Yes, na miaka miwili tangia nimehamia hapa, lakini kwa kweli ni parokia ambayo ina mwamko. Ukilinganisha na zingine ambazo ni kubwa zimeshakuwa, hii ni changa lakini mwamko wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo naiona mbele kwamba itakuja kuwa parokia ambayo ni kubwa na ya maendeleo makubwa zaidi.
Asante sana. Mungu akubariki na uwe na sikukuu njema. Tusimwache. Hizi rangi ni za muhimu. Karibu dada. Unaweza ukasema lolote, jina lako na chochote unachoweza kutupa kama experience, kama uzoefu wako katika parokia, katika imani pia, lakini zaidi sana katika malezi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Jovita Paul. Ni mwanafamilia, familia ya Mtakatifu Agustino wa Hippo Mkokozi. Leo tunasherehekea birthday yetu ya kutimiza mwaka mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa mengi aliyotujalia kama parokia. Tunaona ni jinsi gani tunaendelea kukua kama parokia. Utume unazidi kuongezeka, imani, watoto wanazidi kubatizwa kwa wingi, watu wanaitikia wito katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaamini kadri tunavyoendelea tutaendelea kuwa watu wa karibu na Mungu zaidi kwa msaada wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana, lakini tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Jovita Paulo.
Dada Jovita, una muda gani toka umehamia Mkokozi?
Mimi mpaka sasa nimetimiza miaka 8 tangu na nimeanza kusali hapa Mkokozi. Tulikikuta kikiwa kigango, ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Pakawa panaendelea kukua mpaka ikawa parokia teule. Tuko pamoja na sasa tumekuwa parokia kamili na tumetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaona tofauti inakuwa kubwa kadri muda unavyoendelea kuongezeka, tunazidi kukua na Mungu anaendelea kutubariki, utume unaendelea vizuri.
Asante sana, uwe na sikukuu njema na sherehe njema pia.